Au ni hii ni pembe ngapi? Mbili.
Ni four.
Inatakana four lakini
Ndani na four lakini moja miss.
Mliua hii wapi?
Yeye kupata. Ama mko
Kwa msituni.
Unaona hivi.
Very fresh, very fresh. Very fresh. Pembe zikataa.
Ziko mingi kidogo tu.
Unahitaji.
Zile hii.
Kaa kama hao wengine. Wewe unaitwa nani Maurice?
Una relax. Eh.
Akataa kama hutaki kuonekana na utaonekana tu. Angalia hata yule ATV.
Ni cheo.
Achia.
Ile ingine kuna nini?
Sasa Wale tunaenda kufanya checking tena pahali walikuwa.
Eh?
Pahali walikuwa tunaenda hapo.
Nini huko? Nani unaitwa?
Hii ndovu mbili imeangamishwa Central. Hapa tuko na DCIO yetu ya Mr. Mayo. Leo mnamo kitu kama saa 10 tulipata habari ya kwamba iko waindaji haramu ya ambayo wana wauaji wa ndovu imepatikana na wembe 4. Hiyo ni kumaanisha ameua ndovu wawili. Hii sehemu ya Opiroi au Barsaloi hapa nchini. So kulingana na intelligence ya KWS na intelligence ya yetu ya DCI, wamepata hiyo habari na wamepata kunasa hawa katikati ya hii town ya Maralal. Na hawa waindaji haramu ambaye amewaua ndovu hapa sehemu hii watafikishwa mahakama siku ya kesho. Ili kitu tu inahimiza wenyeji especially Wasamburu wakuwe macho kwa hii wanyama ambaye hii watu mara kwa mara anawaua sehemu hii. Ni wapate kujua kwamba serikali wako chonjo kabisa. Hata given time wakifanya hivyo itanaswa. So nafikiri ni hivyo.
Na wale washukiwa ambao walishikwa walipatikana wakiwa na pembe.
Wale wakaidi ambaye ni waindaji haramu ambaye ameua ndovu walikuwa watatu, na walikuwa na hii pembe ya ndovu na walikuwa wanataka kusafirisha waelekee sehemu ambaye wanajua wenyewe walikuwa wanataka kuuza. Hii pembe ni kilo 13 na street value yake ni 1.7 million. Asante.
Hawa ni kama ndovu wangapi wamepata kuuawa kando na hizo pembe?
Hii ndovu mbili.